Namna moja kwa moja mimi nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa idadi ya wanafunzi waliojiunga na kidato cha kwanza kufikia sasa katika kaunti ya Bungoma ni ya chini ikilinganishwa na wanafunzi 66,744 ambao walitarajiwa kujiunga na kidato cha kwanza. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Edna Munyei, waziri ama Wizara ya Elimu kaunti ya Bungoma imesisitiza kwamba imeweka mipango kuhakikisha 100% ya watahiniwa wa mtihani wa darasa la nane KCPE mwaka jana wanajiunga na kidato cha kwanza chini ya mpito wa 100%. Kwa mengi zaidi, hii hapa taarifa yenyewe.
Kulingana na mkurugenzi wa elimu kaunti hii Pius Ng'oma, kwa sasa wanafunzi 54,331 pekee ndio wamejiunga na kidato cha kwanza ambayo ni asilimia 83. Aidha, ameongeza kuwa wanafunzi wengi ambao hawajajiunga na shule za upili hawana karo, huku eneo la Bungoma Magharibi likiongoza kwa asilimia 49.
We are handling the case of transition rate to Form 1, which is very low. Yesterday, saw in the press that Bungoma is leading from top in number of students not joined Form 1, and we expect 600, 6,000, 66,744 students to join Form 1. Out of this number, we have had only 54,331 joining Form 1, and TVET we expect 4,192 to join. This one gives us transition rate of 83%. Of this 83%, there are more boys who have transited than girls. And by yesterday, most of our schools were still admitting Form 1s, and the principals promised us that we expect by the end of the day tomorrow, quite a number that have reported. The only problem that we have in Bungoma now, most students are at home because of lack of school fee. That's what the parents were claiming. And we hope this one is going to change.
Mkurugenzi huyo amewataka wazazi kuwajibikia majukumu ya wanao wakiwa shuleni ili kuzuia visa vya kutumwa nyumbani kila mara. Pia amewahimiza wazazi kuhakikisha wanao wanahudhuria masomo kila wakati licha ya ukosefu wa karo.
And ensure that our children goes to school. It is very sad to get some children still not going to school because of lunch issue, while the policy is very clear that lunch is an arrangement with the parent and the school, and our parents will ensure that if they agree that the children take lunch in the school, they present the children in school. About the capacity, all our schools gave us the capacity of what they expect to have in Form 1, and we don't expect the schools to go beyond the capacity that they declared. Because it has been reported that some of the schools have enrolled more than the capacity. But this one, we are going out to find out if there's an issue like that, because this was handled earlier. I'm urging our parents to ensure that our children are in school and no child should be at home. If there's a problem in terms of school fee, they should come over, then we address the issue. And I'm urging our NGAO department to help us in ensuring that all our children are in school, to ensure that 100% transition is realized in Bungoma County. Thank you.
Wanafunzi waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana na hawajajiunga na shule za upili wamehimizwa kujiunga na taasisi za kiufundi ambapo wanafunzi 11 tayari wamejiunga na taasisi hizo. Nikiripotia TVmagharibi, jina langu ni Edna Munyei.